Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji, nikukaribishe tena katika chumba chetu cha siri.
Cha siri.
Bado tunaendelea na vitu vya siri, ni kufukua fukua.
Yeah.
Nikukaribishe sana sana, uwe nasi mwanzo mwisho. Tunaendelea na somo la mwanamke mwombaji. Mwishoni hapo tunakuwa tuna maombi mazuri kabisa. Kwa usishe njiani, mkaribishe na mwenzako ambaye chumba cha siri kimeanza. Karibu sana.
Aingie, aingie.
Karibu mtumishi, mkaribishe Roho Mtakatifu, tuendelee.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako nyingi kwenye maisha yetu. Asante kwa kuwa neema yako inaendelea kutufunika. Asante kwa ajili ya muda mzuri ambao umetupa watoto wako. Tunaendelea kusihi huruma zako ziwe pamoja nasi. Yote katika yote tunasihi uturehemu pale ambapo tumetembea kibinadamu, tukaziacha njia zako, tukaenda wenyewe, tukazitumaini sana akili zetu, tukakuacha wewe. Turehemu tu sawasawa na mapenzi yako. Baba, tunaendelea kusihi neema yako itufunike tunapoendelea na ratiba hii ya kipindi Chumba cha Siri. Tunaamini kabisa Bwana uko pamoja nasi. Achilia yale ambayo mioyo yetu inatamani kuyapokea, tuyapokee, tuyafanyie kazi, tuyaishi na tutembee kwenye kusudi lako. Wamama wengi leo au watu wengi leo tumekuwa si waombaji bali wapiga kelele na walalamikaji. Baba, tunaomba hii roho ituondoke, turudi kwenye kuomba kama ulivyotuagiza, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ndio maana tunakuja kwako Bwana tukiendelea kusihi mapenzi yako yaambatane pamoja nasi. Tutetee tunapoenda kuanza kipindi hiki hadi tutakapokimaliza, tunaamini utakuwa pamoja nasi. Pokea sifa, heshima, utukufu ziendelee kuwa na wewe. Sisi tunashuka na kupungua, ila tunaendelea kukuinua Kristu kwa kuwa u mwema na u mwema na u mwema siku zote za maisha yetu. Asante kwa ajili ya watoto wako watazamaji wa Chumba cha Siri. Baba, endelea kuwatia nguvu, endelea kuwafundisha sawa sawa na mapenzi yako. Wasipokee tu wakaacha hapo, wapokee wafanyie kazi, ili tuendelee kudumu kwenye kusudi lako na kwenye njia zako na kwenye mapenzi yako. Watoto wako leo tumesikia sana neno lako, lakini kulifanyia kazi imekuwa ni mtihani. Hii roho ngumu ya kutolitenda neno ituondoke katika jina la Yesu. Tulipokee neno na tulitende sawasawa na maelekezo yako. Tunaamini kabisa utatia nguvu ndani ya maisha yetu, utatia nguvu ndani ya roho zetu, utatia nguvu ndani ya mioyo yetu ili tulitende neno lako. Tunapolitenda neno tunaishi sawasawa na mapenzi yako. Asante Mungu kwa kuwa hutapungua wala kutuacha. Ninaamini kabisa una kusudi na maisha yetu. Ndio maana kila itwapo leo tunaendelea kusikia habari njema kutoka kwako. Sifa zirudi kwako milele, sisi tushuke na kupungua, bali Kristo tukuinue. Katika jina lipitalo majina yote, jina la Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu, Baba tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Amina, barikiwa sana.
Amina.
Karibu, karibu.
Asante, umependeza.
Mimi. Asante, na wewe pia umependeza.
Amen. Amen.
Umeanza uchokozi wako.
Eti, eh?
Karibu sana.
Asante. Irene, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Umu kuna watu watamani tutoke, lakini hebu leo tuwape cha mwisho
Sijaelewa, natamani Natamani tusitoke.
tusitoke. Wanatamani umu kwa sababu nimekutana na simu, maelekezo nini, yani kuna kitu watu wanatamani kuendelea kukipa. Sasa sijui wana Irene, sijui nikuulize.
Kuna mmoja alitoa ushuhuda kwenye nitumie message kwenye simu yangu ya mkono. Akasema tumemfundisha kitu katika kipindi kile kililopita. Tumemfundisha kitu kwenye habari ya kukomboa damu. Kwa sababu yeye maombi ya kukomboa damu alikuwa hajajua.
Ndio.
Lakini akatoa ushuhuda kwamba alipewa ujumbe, hakufanyia kazi na baadaye akaona athari zake. Kwa hiyo kumbe kuna ulazima mwanamke muombaji kujua kwamba
kuelewa baadhi ya mambo. Kuelewa baadhi ya mambo. Pole.
Asante.
Pole sana. Kwa hiyo Irene, leo tunakutana na kitu kinachosema au labda niweke kichwa vizuri.
Ndio.
Huyu mwanamke muombaji, mambo muhimu ya kumsaidia mwanamke huyu kuishi kwenye furaha, amani na utulivu.
Ndio, karibu.
Umeona? Kwa hiyo tuliongelea mambo mawili, leo tunaenda jambo lingine. Tuliambiwa huyu mwanamke ajiepushe na mambo ya kidunia, kuyapa nafasi kubwa. Irene, kabla sijaenda mbele, nikukumbushe andiko letu la ufunguzi.
Ndio. Karibu.
Maandiko matakatifu yanasema kutoka Yakobo 1:22 mpaka 24.
Iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu.
Kabisa.
Iweni na wala Irene, neno linatuambia tuwe watendaji na si wasikiaji.
watendaji wa neno si wasikiaji tu.
Lakini sisi leo ni wasikiaji Na si watendaji.
Si watendaji.
Tunafanyaje hapo, mtumishi wa Mungu, ili turudi kulitenda neno?
Inahitaji neema ya Mungu atusaidie tuweze kuelewa, kwa sababu tusipoelewa hatutaweza kutenda kazi ya Mungu ama kulitenda neno la Mungu, kwa sababu sio kwamba Mungu hasemi na sisi. Mungu anajitahidi sana, anasema na watu hata kwa njia ya ndoto. Kwa sababu kwa mfano huu shuhuda ambao nilikuwa nimeupata kwa njia ya message ni kwamba alimsemesha kwa njia ya ndoto. Kwa maana hiyo sasa hakusikia ama hakutenda kazi.
Akaipuuza kwa maneno mengine.
Amesikia na ameonyeshwa na
Elekezwa kila kitu.
ameelekezwa, Lakini kupiga magoti
kuomba hakufanya.
Sasa hiyo ndo eneo sasa ambalo inakuwa gumu kwenye kutenda sasa, kwa sababu Mungu anasema na sisi sana. Biblia ziko wazi.
Tunatokaje hapo, mtumishi?
Roho wa Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie
ili tutoke katika eneo lile
la kuto, yani bidii. Okay, tuwe na bidii.
Uwe na bidii. Usipokuwa na bidii kuomba wewe hutaweza kuomba.
Sasa Irene, mimi sijui, mimi ni mtu mzima sana, naelekea miaka 60. Sasa najaribu kuiangalia bidii ya kumwelekea Mungu sio kubwa, naiona bidii ya kuielekea dunia. Sasa hapo unaniambia bidii, tunafanyaje hivi ili hilo likae sawa?
Utandawazi umekuwa mpana sana mpaka kiasi kwamba watu wamevutwa pia na dunia, sababu vitu vyote sasa hivi hakuna siri sasa. Yaani labda inakuwa siri kama huna TV, huna simu, kwa kuna siri kwa sababu vitu vyote sasa hivi viko viganjani, yani kila kitu kinaendelea. Sasa kile ambacho sisi wanadamu huwa tunapendaga vitu vizuri na tunapenda mafanikio ya haraka. Sasa vile ambavyo unaviona katika macho ya nyama ndipo unavikimbilia. Sasa Mungu wetu anaanza kutufanikisha katika macho ya rohoni, yani rohoni kwanza. Sasa watu hawana utulivu kusubiri hivi vya rohoni ndio vitokee katika hali ya mwili, yani wanakimbilia vile ambavyo vinaonekana katika hali
Vya haraka vile vya kumbe hajui kama anaweza akavifikia na vikamrarua, visikupe faida, visikupe mafanikio.
Naweza kafikia na visimpe Sasa kumbe atakuwa turudi tuwe na bidii ya kumuomba Mungu wetu lo hai. Kama ni biashara, Mungu anakuambia ndio, fanya biashara hii hapa. Nisamehe kidogo.
Pole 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 sana.
Asante. Kwa hiyo kama ni biashara, ngoja kwanza eneo la maombi. Tusipoomba shetani lazima aje. Shetani anakuja kwa stahili tofauti tofauti, kila mtu na jinsi anavyojaribiwa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anatusikia, ni Mungu ambaye anatuona sirini. Hata shetani pia anatutafuta huko huko sirini. Kwa hiyo anakutazama hivi, anakuangalia wewe Beatrice, wewe unatamani nini? Yaani wewe unatamani upate, yaani unataka upate nini majira haya? Ndipo anakuletea ile ambacho wewe unataka kwenye akili yako. Anasema hapa hapa nitaweka mtego ili niweze kumtegea. So unapenda hela, basi nitakuletea hela.
Shetani huyo.
Ehe.
Ili atuondoe kwenye Kwenye mstari.
Unapenda kitu gani? Anakutoa kwenye mstari. Sasa kuna mama mmoja hivi alikuja hapa, alikuwa ana changamoto ya tuseme nini, ya uchumi. Yaani msimu wa ada umefika, pesa bado hamna.
Ndio.
Baba kuna mali alikuwa anadai pesa, pesa hajapewa bado. Likamjia jaribu.
Ndio.
Unataka pesa ya haraka haraka? Kama unataka pesa ya haraka haraka sema. Tunakuanzia na hela kidogo. Kidogo yenyewe umeambiwa ni milioni 30. Ndio hela kidogo hiyo. Lakini masharti yake 1 2 3.
Magumu.
Sasa mke wake akakimbia kwangu, ambia mama, tumepata kama si ni jaribu au nini, mume wangu ameambiwa 1 2 3 anataka kupewa hela milioni 30, lakini masharti yake 1 2 3. Nikamwambia wewe, hela gani hiyo ambayo unapata kiurahisi namna hiyo? Nikamwambia mkiingia huko mjue umeshaisha. Kwa hiyo ina maana shetani ameangalia watu wanahitaji na kitu gani.
Ya, na ameona udhaifu wao uko wapi.
Ana uhitaji na pesa. Ngoja niende. Sasa huna hata shilingi 100, yani hata 10,000 yenyewe huna hapo ndani. Ukiangalia watoto huku ada, labda mtoto akisharudishwa nyumbani, huna hata shilingi 100. Alafu anakuja anakuambia tunataka tukuingize, kubali milioni 30 naingia leo leo.
Milioni 30.
Unafikiri hapo vipi? Bado hujamwacha Yesu?
Namwacha.
Kwa sababu jaribu unavyoambiwa kwa mdomo au kwa kusikia unaweza kahisi kama ni simple sana, ni kitu ambacho sio kigumu, ila ukiingia
Ndo yani kile kitendo cha kuliishi, kuliona, watoto wako hapo, una na mgonjwa hapo, una nani,
Kuna mmoja aliniambia kuna mmoja aliniambia huko kuna mahali alienda, masharti yake alianza kupewa masharti ambayo anakuta yeye anaona kama ni ya kijinga tu. Anamwambia nenda katikati ya soko ukanitafute nyanya looza. Utakosa nyanya looza katikati ya soko?
Huwezi ku Irene, Irene, Bwana asifiwe.
Aya, kesho naambia haya, nenda kaniletea yai ambaye kuku ametamia, ameshatotoa, limebaki lile ambazo halijatoa yai, limebaki lile bovu lake.
Ametotoa, limebaki,
Sasa kaniletea, utalikosa?
utalipata,
Hata kama useme uende, yani hata usafiri ukafika mbali,
utalipata tena, uendi mbali Irene, uendi mbali, utalipata.
unalipata. Sasa ukaambiwa hivi, kweli nikose milioni 30 kwa ajili ya nyanya looza?
Kwa ajili ya nyanya iliyo sina, enda soko, ninajitoa ufahamu.
Nikose milioni 30 kwa ajili ya yai ambaye bovu ambako kuku ameacha hajatotolesha?
Yesu tusaidie.
Sasa unaanzishwa na vile vidogodogo ambavyo unaona kama vile havina nguvu, lakini unavyoambiwa moja mbili, ujue na tatu yake na nne yake na mbele mpaka 10 inafika.
Ambavyo vya kijinga, ina ajenda, ina ajenda, ina ajenda, ina ajenda, ina ajenda.
Sasa mwisho wa siku unakuja unajikuta umeingia, unajikuta kumbe lile yai ulivyokuwa ulitafuta
Lilikuwa na muunganiko, lilikuwa na jambo lake yeah.
kumbe ilikuwa ni mtoto wako. Umeshaanza kupanda hivyo, unapanda baadaye lazima uvune, lazima utavuna mtoto.
Yes,
Haya, nyanya hiyo naambia, yani unaweza kufikiri kwamba jamani, yani kuna vitu vigumu sana duniani. Mungu atupe kuelewa, tuombe kwanza.
atupe kuelewa na macho ya kuona, tuone sawa sawa.
Lakini chochote tunapokikumbana nacho katika dunia hii, yani chochote unachokifanya au unataka bani kukifanya, mwambie Yesu. Mnakutana na mtu mwambie mimi namtaji tufanye biashara, mwambie Yesu. Na nitakuwa tufanye biashara, mimi sina mtaji, mwenzangu ameniambia nina mtaji.
Sasa Irene,
Mungu ni kweli? Akwambie ndio ama hapana.
Na ni mtu sahihi kufanya naye huyu mwenye mtaji ni sahihi kufanya
Akwambie anataka nini? Unaweza kama anakutaka, kuna kitu anakitaka kwako, lakini nitakuvutaje?
kuna kitu anakitaka kwako, kwa hiyo lazima aje na gia fulani ya kuku.
Wewe huna kazi wala huna biashara, huna mtaji, nitakuvuta kupitia mtaji wangu. Kuna kitu nakitaka kwako, afu wewe hujajua hata ni kitu gani.
Sasa uelewa huo Irene tunao au ndo mtu dakika amekuja na wewe tayari akili imechemka, unamfuata, maisha yanaenda, kumbe mwisho wa saa unaenda kukorapsi huko mbele.
Ndio hivyo sasa, unakuta wengi ambao ulikuta wameanza wanakuwa wana marafiki au na ndugu wa karibu wamewezeshwa, ama kuna mahali amewekwa ambaye anajua kabisa nitamsaidia na mimi nasaidiwa. Unajua eh? Yaani kuna kubebana pale, kwa sababu kukaa kwenye duka la mwenzako unamuuza, unamuuzia, alafu na wewe pia una faida unapata, kwa sababu lazima upate pesa pale, lazima kulipe, si ndio?
Yeah. Yes.
Alafu leo hii watu wa namna hiyo kama wameingia katika nguvu, wameshika katika nguvu ambazo sio.
Sio.
Ukiwa muombaji, yani ghafla ukageuka kumgeukia Yesu, angalia vita yake pale,
Ya nguvu, sio ya kitoto, sio ya kitoto, sio madhabahu ambayo wewe uko nayo.
hamtaelewana kwa sababu madhabahu yaliyoko pale katika ile biashara si madhabahu ya Yesu. Kwa hiyo sasa uamue moja, kurudi sifuri kutafuta Mungu akupatie cha kwako, ama kubaki pale kuendelea kuteseka kwa ajili ya kuendelea kuabudu vitu vingine ambavyo vijui. Kwa sababu usipoangalia pesa za namna hiyo hutakaa ufanikiwe. Utaishia kula, utaishia kulipa madeni, utaishia kuvaa, utaishia hivyo. Kama ni kupanga maisha, umebaki pale kwenye kupanga, unaendelea kufanikisha mtu, kwa sababu ulioko pale unakuta ni nyota yako, baraka zako ndio zinamfanikisha yule mtu.
Wewe Irene, kwanza huko tumeendaje? Tumeendaje Irene huko?
Tumesema mwanamke mwombaji, vitu vya kuombea ndo kama hivi tunafukua fukua vitu vya kuombea sasa, kwa sababu mwanamke huyu huyu bado ni mabinti ambayo ni wengi sana ambao wanategemewa kufanya kazi.
Mungu tusaidie.
Yaani huwezi kufanya biashara ya hoteli ukamkosa binti pale, ukakosa kumweka binti.
Yeah.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Binti huyo huyo usipoangalia, yani kufanya ile biashara, yani kama ameuka, yani kama hajielewi, kwa sababu unakuta anavaa uchi. Sasa alafu ukiangalia ni mzuri.
Yeah.
Sasa angalia vizuri yule kumweka pale, anamweka katika eneo kama vile ni, yani wewe unafanya biashara kama ni kivutio kule, alafu anajitambua kwamba yeye amewekwa kama kivutio pale kwenye biashara ya mtu.
Kama vile kivutio. Ndo swali langu la kwanza kwamba Irene, tuna namna tunavyoelewa. Yaani unajua kuna eneo tunaliingia tunafanya, lakini una namna unavyoelewa, au kuna time unakaa unatulia kwamba niko hapa lakini uwepo wangu hapa mimi eh? Yaani kuna kujitafuta, kuna kujitafuta, kujiuliza tunakuwa nayo.
Ajiulize faida yake. Ajiulize faida yake, kwa sababu pale unapoonekana ni kivutio, kuna vitu ambavyo vitakuja kuingia pale, vitakuja kuambatana pale, utakuwa mzinzi, utajikuta unajiuza pasipo mwenye kujua, lakini unajikuta sawa, hata kama ukipata pesa, rudi nyuma, angalia nimepoteza kitu gani. Utaolewa? Hebu jiulize, mimi nitaolewa?
Hivi nitakuwa na familia na watoto wangu vizuri kabisa? Yaani hapa nilikofikia ni wapi? Lakini pia nina umri gani mimi?
Yeah.
Nisipotoka katika ile hali hapa, katika ile hali, katika maisha inakuwaje? Sasa mpaka upate ufahamu wa namna hiyo, uwe na Yesu ndani yako.
Ni kweli.
Sasa mpaka apate sasa ile akili kumsikiliza Yesu au kumfuata huyu Yesu. Ama ndio maana yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12 alisikia Yesu anapita, akaamua kufanya nini?
Kumfuata.
Kumfuata. Akaenda kushika nini? Pindo.
Pindo.
Lakini kumshika pale ilikuwa sio kazi ndogo. Alikuwa anazuiliwa na wale ambao walikuwa ni wafuasi wa Yesu, walikuwa wanamzuia. Lakini aling'ang'ania mpaka kisha ameshika nini? Pindo. Kwa ilikuwa sio kazi ngumu. Kwa hiyo hata huyo binti huyo ambaye yuko katika sehemu ya biashara ya mtu, kwanza amewekwa bize, muda wenyewe hana wa kwenda kanisani, muda hana, yani hana kabisa, hata kwenda kwenye mkesha.
Hana. Hata wa kuomba hana. Kama hajapata hata neema ya kuombea nyumbani huko, atashinda asubuhi mpaka hiyo saa 4 za usiku, sio saa 5 wanaporudi, hata muda wa Yesu haupo.
Kwa sababu ufikiria atachomoka saa ngapi amtafute huyo Mungu.
Ajibanze pembeni.
Kwa hiyo inahitajika neema Mungu, nguvu, atakuwa atumie nguvu kubwa kama huyo mwanamke. Aliteseka kwa miaka mingi, lakini kwa dakika hii moja alimuona Yesu.
Kwa dakika alipokea. Mimi kitu kingine ambacho huwa najifunza kwa huyo mama, unajua leo tuna mila na desturi.
Huyo mwanamke au mama?
Kwa huyo mwanamke huyo mwenye aliyetokwa na damu miaka 12.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Nimejifunza kitu kikubwa sana kwamba yani Yesu ni mambo yote. Yeye aliona zile mila na desturi kwa sababu walikuwa na utamaduni kule kwamba mtu akiwa kwenye ile damu hatakiwi kutoka nje.
Yesu ni kila kitu. Ehe.
Sasa hebu fikiria yule mama anatoka, tuseme unatoka hapa mpaka barabarani, na sasa sijui walikuwa na ishara gani ambazo wanajua kwamba huyu mtu yuko hivyo. Mimi hapa sijui.
Na ni mbaya sana sasa umguse mwanaume kwa sababu ndo hairuhusiwi kabisa.
Alafu sasa kumbuka lile kusanyiko lilivyokuwa kubwa. Yeye I see Irene, hebu tumwache yule mama. Yule mama naye alikuwa ni wa pekee. Tumwache yule mama.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Kwa hiyo ile nguvu, bidii, imani ile ambayo alitumia mwanamke ambaye alitoka na damu miaka 12 atakuwa tuwe nayo. Kwa sababu si jambo, alipita katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo hata sisi kuna mambo ambayo tunapitia magumu. Huyu mwanamke huyu wa leo kuna vitu anapitia vigumu.
Hebu arudi basi hata kumwangalia yule mwanamke alifanya nini. Yaani aisome ile historia vizuri kwa Marko. Mila na desturi za kwao. Alisema siziangalii, ninachomwangalia ni Yesu huyu niliyesikia habari zake.
Kabisa.
Mimi huwa na salute kwa yule mama. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mimi tunaendaga mbali Mungu wangu.
Amina.
Huyu mama tumesema ajiepushe na mambo ya kidunia, kuyapa nafasi. Hebu Irene nisaidie kusoma Yohana 8:31. Au anza na Rumi 12:2. Unajua tumepata sijui ni salamu sijui ni nini. Watu wanatamani humu kuwemo kwenye hili.
Kwenye mwanamke mwombaji.
Sijaelewa wanataka nini. Na sisi tunalileta kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu anatusaidia.
Warumi 12.
2. Tumeshalisoma lakini hebu tulisome tena, inawezekana huyu mtazamaji kuna jambo anasema.
Anasema wala msifuatishe maana ya Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu mpya, kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, kumpendeza na kumiliki.
Namna. Kwa hiyo kumbe, Amina. Kwa hiyo kumbe kwenye dunia, tukiifuatisha dunia, kuna vitu vya kimungu tutavikosa. Na maana muda mwingi tutakuwa tumeielekea dunia na mambo yake. Na dunia kama tunavyoijua ina mambo mengi ya Mengi.
Sana.
Tena unaweza ukakuta mengi si mazuri kivile. Ni ya kukuralua kama ukiamua kuyafuatilia. Lakini machache ndo mazuri. Sasa huyu Paulo wakati anaongea na Warumi, kuna kitu alikiona kwamba dunia
Ina vitu vingi. Na vingi, yani watu wanataka vitu vizuri na dunia imejaa vitu vizuri. Sasa hivyo vizuri ndio vinatupeleka kwenye
vinatupiga, vinatutoa kwenye kusudi la Mungu, vinatupeleka kwenye uharibifu.
Yani ninahisi yule mtazamaji ambao, yani unajua tuna ushuhuda eh? Yani hata katika majirani zetu tunaishi nao wapi, yani tunasikia, yani wale ambao walianza na vizuri, leo hii ukiwaangalia, ukiwatafuta, walianza na vizuri ambao ilikuwa sio vya kimungu. Sasa hivi ukiwatafuta wale ambao walianza na vizuri ambao sio vya kimungu, wako katika hali ngumu sana.
Mimi Naomba umeongea neno, naomba nikukumbushe, nikukumbushe, sio nikwambie.
Mimi sauti yangu iko chini. Haya sasa na wewe unajibembeleza mwenyewe.
Yaani kuna somo ambalo mimi huwa nafika mahali hata kushauti nashindwa kwa sababu ya kitu ambacho nakutana nacho.
Kinaingia moyoni.
Huwa nasikia kama yani na sijui nikwambieje. Umeongea neno hapo, nakumbuka kitu. Kuna watu familia waliingia maisha fulani. Katika kuingia maisha fulani wakaweka agano lao tu wanalijua wao. Lakini lile agano liliendelea kuwatesa kuwatesa. Mama kazaa watoto wake kama 6 7. Mwisho wa saa kumbe lile agano linaendelea kula damu, kula damu, si kunywa, si kula, yani hivyo hivyo hivyo. Mwisho wa saa mama, lakini mama anakuja kufa, wameshaokoka. Wameshaokoka.
Hivi vitu vinakuwa vigumu. Kuna mkoa mmoja, kuna mwanamke alinishirikisha jambo, akaniambia ana shida na mtoto, lakini anafanikiwa kubeba mimba, ikifika miezi 4 inatoka.
Inaharibika.
Nikamwambia taarifa gani ambayo unayo katika ulimwengu wa roho? Yamkini kuna taarifa unayo kwenye ndoto, kwa sababu mtu mwingine anakuta anaota mimba inapokuja kuharibika, kuna ndoto anaiota. Kuna mmoja alikuwa anasema yeye anaota anakaliwa tumbo, yani tumbo anaota watu watatu wanakuja wanamkalia tumbo, yani akikaliwa tumbo tu anaamka tumbo linamuuma, ujue tayari kashaharibika.
Hebu nikukatishie hapo hapo, ikamatilie hiyo pointi yako. Mimi dada mmoja aliniambia kitu kimoja cha ajabu. Akasema usiku amekuja bibi amevaa nguo nyeusi, amejitanda kama, akasema akaja akaniambia ninamtaka huyo mtoto.
Ongea sauti. Kuna mtu mmoja anasema nani, sauti ya Beatrice inakuwa iko chini sana. Kwa hiyo sasa Beatrice ndo alivyo jamani, ndo alivyo.
Akasema ninamtaka huyo, alafu sasa haiongezekagi, sijui ikoje, Mungu anisaidie. Sauti ya kubembeleza hii inabembeleza huyo rafiki yangu. Akasema Yes, Usiku akasema ninamtaka huyo mtoto.
Wakati huo ana mimba sasa. Anakuja bibi anasema namtaka huyo mtoto. Bibi anamjua sasa hiyo.
Sasa nilimuuliza bibi, ulikuwa unamjua? Akasema simjui, lakini kaja usiku. Sasa yule mama kibaya alichofanya, yani hizi taarifa ananipa wakati uharibifu umeshatokea.
Umeshatokea.
Tukapata taarifa kwamba yule mama alikuwa mjamzito, amejifungua mtoto amekufa. Kwa hiyo tukaenda kwa jirani. Tumeenda sasa, ndo ananiambia mama, mimi kuna 1 2 3. Sasa wewe pale pale palikuwa pa kupiga simu au wewe mwenyewe kuomba, kwa sababu yule alikuwa anakuja kuchukua. Ina maana alifanikiwa.
Kwa hiyo taarifa watu wanazo sana.
Sasa ndo hatuzifanyii kazi.
ila kuzifanyia kazi ndo unashindwa. Ndo kama vile Mungu anasema hivi, tusisikie tu, kwenye maandiko yake anavyotuambia.
tufanyie kazi
Kwa sababu kila mtu ana jambo lake kutokana na agano ambayo mtu ameapishwa nalo hilo. Kwa sababu mwingine kama hiyo nakwambia anakaliwa tumbo. Kuna mwingine anasema anavuka, yani akiota tu anavuka mto, akiamka usiku damu na inamwagika.
Kwa hiyo mimba imeshaharibika.
Mimi nikagundua huyu agano lake lilikuwa baharini, yani kwenye maji. Kwa hiyo ukija niliingia kwenye maombi, anajitokeza nafsi anasema mimi ni Mwarabu. Alisema huyu ni mke wangu, mimi ni wa muda mrefu, yani vitu vingi.
Naenda wapi?
Kwa hiyo nikamwambia wewe huotagi unanyonyesha? Akasema naota nanyonyesha, naota na mtoto. Nikamwambia unaona sasa? Katika hali ya mwili hutaruhusiwa kuwa na mtoto. Kwa sababu kizazi chako kimepelekwa wapi?
Baharini.
Kinazaa kule. Kwa hiyo sasa ndio maana unaota unanyonyesha, unaota na mtoto katika ulimwengu wa roho ni shida.
Irene, hicho unachosema ikamatilia hapo hapo. Hicho unachosema, kuna binti tulimuombea. Yule binti maziwa yakawa yana, ni binti ambaye hana mtoto hana nini, lakini maziwa yanatoka. Katika kwa masema yeye ana watoto wetu. Ana watoto wetu.
Sasa ufikiria binti kama huyo atazaaje duniani?
Kwa hiyo Irene, hebu acha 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 acha. Hebu
Binti kama huyo azae dunia. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo unakuta tuna vinasababisha. Unaweza kukuta kwamba umesababishiwa, lakini wewe mwenyewe umesababisha pia. Lakini unaweza kujikuta kama huyo mwanamke alikuwa anasema kwamba ikifikisha miezi 4 mimba inatoka. Nikamwambia hebu niambie. Mama, mimi sianzage kumwambia mtu passport.
Lazima Historia kwambie.
Lazima nimuhoji kwanza nijue kuna kitu gani kinaendelea. Katika kumhoji yani akaja akaniambia nikwambie tu ukweli, mume wangu ndo aliweka tu agano ili tuna hela nyingi, tuna wana na vitu vingi wamejenga nje ya mkoa wapi, yani na mambo, yani wana hela zipo, biashara zipo zinaenda, lakini agano lao wasipate mtoto na yani mke abebe mimba kama kawaida, lakini ndo chakula cha huko alikoweka agano, hairuhusiwi kuwa na mtoto.
Kwa hiyo lazima itoke.
Ukiwa na mtoto, Ukiwa na mtoto mali hazipo tena.
Kwa hiyo mimba ile inatoka ikiwa kwenye miezi 4 au mtoto.
Nikamwambia chagua moja, mali au watoto.
Maana unaelekea kuzeeka sasa.
Nikamwambia sasa chagua moja, mali au watoto. Mtoto. Nikamwambia umemwambia mume wako kwamba lazima tupate mtoto? Hamna, haiwezekani. Kwa hiyo agano linavunjika hilo sasa. Sasa hiyo na mtoto mmoja na hizo si wa pili naye anazaliwa, sababu na hizo atakuwa na mimba ya pili sasa hivi. Kwa sababu aliniambia. Kwa Kwa hiyo mali unaona kabisa
Wame collapse, Yes.
Ndio zinaondoka hizo sasa. Kinakufa kimoja baada ya kingine, akirudi akirudi.
Baada ya kingine. Kama ulikuwa na magari mawili, unashangaa gari moja hakipo.
Kwa sababu chakula chao hakipo tena, umevunja agano.
I see.
Kwa hiyo unawezaje kuabudu mali? Mali utadumu nazo mpaka saa ngapi?
Irene, Swali langu, wakati unamuoji, wakati anaambiwa hayo alijua au hakujua? Unajua wakati mwingine wakati hizo
Anaambiwa hizi taarifa alikuja kuzijua baadaye. Ili agano ambalo huyu baba alifanya nalo yeye hakujua.
Baba alienda mwenyewe, kwa hiyo yeye Very bad.
Alienda mwenyewe kufanya hilo agano. Kwa hiyo katika ile heka heka nini nini, ina maana kwamba ndio ibidi akaja aambiwe ukweli, kwa sababu sasa anaenda kuharibu. Yaani maana kila akienda labda kwenye maombi, kesi inakuja huko, taarifa lazima apate baba. Kwa hiyo tulia, kuna moja mbili tatu, ukifanya hivi, kikubali tukiwa na mtoto, mali zinaondoka. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku akaamua kwamba mimi iwe ni mimi tu.
Swali la uchokozi, nisamehe.
Karibu.
Baba alikuwa na mtoto huko kwingine?
Hapo ndo sijui.
Hapo hujui. Kwa hiyo kumuuliza mengi.
Hapo ndo sijui.
Okay, basi tuishie hapo.
Sikumuuliza mengi.
Lakini Irene,
Kwa hiyo Mungu atusaidie wanawake kuitwa mwanamke mwombaji. Kuna vitu vingi sana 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 sana, kwa sababu wewe mwanamke umezaa watoto, hujui mtoto anaenda kuolewa na familia namna gani. Na sasa kama ndio huyu sasa ameolewa akakuta kumbe mume anaabudu vitu vingine sasa.
Ana ajenda zake, ana ajenda zake.
Yaani mnasema hatuna watoto, Mungu hajatubariki. Mungu amewabariki sana tu, ila mmewakabidhi kwenye madhabahu mengine.
Nyinyi mna mambo yenu, wanapelekwa kwingine.
Sasa unafikiri mtawapataje? Na kati tayari nyie mmewapa ruhusa kuingia kwenye madhabahu mengine.
Sio rahisi.
Kwa Mungu atusaidie sana sana sana. Kwa hiyo katika hili sio kwa nini leo tumeingia kwenye habari ya uzao leo hapa.
Yaani mimi hata sielewi. Mimi hata sielewi Irene.
Kwa sababu nakumbuka kuna binti nilikuwa namuombea. Yule binti nikawa nimemuuliza maswali sana, afu nikaingia kwenye maombi. Na yeye kujitetea, ni binti ambayo yuko nje ya karibia mpakani kule. Sasa akaniambia mimi yeye kuja huku yani yeye alikuwa ni binti anafanya kazi Dar es Salaam.
Ndio.
Nimetaja na mkoa hapo sasa.
Sio dhambi, sio dhambi, sio dhambi.
Bidi apande gari kwa ajili ya kuja kwenye maombi kutokana na yule mama ambaye anaishi alivyoona hii dalili sio nzuri, akasema uje umfanyie maombi. Katika kumhoji maswali akasema hivi, yeye alienda kufanya kazi kwa ajili ya kuongezea hela na uhitaji wa 300,000.
Okay.
Kwa sababu anatakiwa kufanyiwa sherehe, kukabidhiwa rasmi huo uganga wake.
Kwa hiyo alienda huko kufanya kazi ili apate
kwa ajili ya kutafuta 300,000 kujazia. Kuna sherehe anatakiwa kufanyika kukabidhiwa nini uganga. Lakini nikamhoji sana, nikasema tu huyu sio uganga, kwamba ni uchawi anakabidhiwa.
Yes.
Kwa sababu nikamwambia ehe, maandalizi. Kwa hiyo maandalizi anafanya shangazi, maandalizi anafanya mamdogo. Alafu kuna vitu gani ambavyo vinatakiwa? Mimi napenda sana kuhoji ili nielewe sana.
Yeah, lazima ujue, lazima ujue.
Ehe, kwa hiyo sasa akasema tayari wameshanunua nguo nyeusi, wamenunua nguo nyekundu, wamenunua nguo nyeupe, wamenunua sio na vitu gani pale ambapo ndio kuja kukabidhiwa rasmi. Nikamwambia kwa hiyo wewe ushapewa mafunzo? Akasema ameshapitia mafunzo yote. Kwa hiyo hapo sasa ni kwenda kufanyiwa sherehe kukabidhiwa kile kiti rasmi. Haya mafunzo mnapatia wapi? Yaani kuna pori ambao unakuta huwa wanaenda, yaani wanalazimika kutafuta nauli, wanaenda. Kwa hiyo kuna mahali unakuta wanafika kwenye hicho kituo ni porini, wanashuka. Kwa hiyo wanaingia, wanaanza kutembea kwa mguu masafa marefu, kwa hiyo ni pori kubwa. Kwa hiyo nikamwambia mkifika, kwa hiyo kuna watu wamejenga kule. Nasema hakuna watu waliojenga kule. Basi ni nani, ni watu lakini aina ya nini kama nyani, kama siku mtu alisema vile. Lakini ukifika, yani kuna mahali unapotembea, anasema anasikia sauti zinapiga kelele kwenye lile pori. Anasema anasikia karibu karibu karibu, lakini hujui nani ambaye amekukaribisha. Sasa wale ambao ni wenyeji wanajua zawadi ambazo wanaenda nazo kule. Kwa hiyo zawadi ambazo wanakuwa wamebeba ni zawadi ambazo si yani ya kula moja kwa moja, yani kama labda ni juisi, biskuti. Kwa hiyo unakuta wamebeba wanaenda nazo. Lakini anasema ukifika pale unashangaa, yani anajitokeza kama ni mnyani, anasema yani anakupiga kwa akili yako sasa inafanana na ya kwao. Kwa hiyo anasema anaanza kukuonyesha kwamba mti huu unafanya moja mbili, mti huu unafanya moja mbili tatu. Hii hapa dawa yake, ukitaka kumuua mtu usimuue kwa haraka, na kwamba afya taratibu taratibu, huu hapa. Yani hichi hapa, hichi hapa. Kwa hiyo sasa amefundwa, yani ameingia kwenye mafunzo, kwa
akapewa darasa la kutosha, kama ni chuo yuko chuo kikuu.
Sasa kuna vile ambavyo unakuwa ukabidhiwa siku ya mwisho kueleweshwa, ni mpaka hiyo shughuli ifanyike sasa. Kwa hiyo kumbe kuna, nikasema kumbe watu wanatumia gharama kubwa sana. Nikasema kama huyu binti anathubutu kwenda kufanya kazi, kwa maana hiyo ndani ya miezi amepanga miezi yake hapo kadhaa.
Kwamba mwezi mmoja mbili tatu ifika pale narudi.
Atalipwa hii, atalipwa hii.
Sasa kuna usalama gani kwa huyo wewe ambao unafanya kazi, pesa zako hizo sasa na kumbe ana malengo kwamba nakusanya hela mpaka miezi yangu kadhaa kwa ajili ya kuondoka kwenda kufanya mambo yangu. Kwa hiyo ukaja kugundua kwamba mambo yenyewe naenda kuyafanya si mema.
mema, Si mema.
Kwa hiyo unajikuta hii pesa yako wewe uchumi wako utakuwa salama?
Hauwezi.
Kwa sababu pesa yako inaenda kujenga madhabahu mengine sasa.
Hauwezi.
Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Hauwezi. Utashangaa siku hadi siku unaporomoka.
Hata kumbe katika hili sisi wanawake ambao tuna mabinti wanatusaidia kwenye malango yetu.
Unaporomoka.
Kumbe pesa tunayempa binti lazima uiombee.
Yes, kusudi isiende ikaunganishwa na madhabahu zingine ambazo si njema.
Kwa hiyo ukitamkia kwa jina la Yesu wewe pesa na kutakasa kwa jina la Yesu Kristo, anavyopokea fulani haiwezi kufanya chochote.
Ikaja kukuharibia. Yeah, hata ikienda kule haiwezi kwanza itawatesa.
Yaani nafsi yako au uchumi wako huwezi kwenda huko.
Itawatesa.
Pesa itakuwa ni moto. Unaweza ukashangaa hata hiyo miezi kadhaa ipanga na isiwepo.
Ikifika kule ni moto. Imeharibu pesa zao.
Atakimbia kwa sababu anaona kabisa huyu mtu mbona pesa yake sijaielewa ni ya moto. Mungu atusaidie. Lakini sio binti tu, hata ule ambao unapokea pesa dukani kwako, iombee. Hujapata muda wa kuomba ambao ulikuwa unapokea ile hela, unafunga na kusanya mapato yako, mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya pesa hii niliyoibeba, niliyoipokea kupitia bidhaa hii. Unajipatanisha na ile hela, kwa sababu usipojipatanisha nayo ndio hivyo unaweza kujikuta madeni mwanzo mwisho.
Mwisho.
Kumbe kuna roho ipo inayosababisha madeni.
Ilipita somewhere
Kumbe kuna roho ipo inayozima hiyo biashara yako. Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi ama huyu mwanamke muombaji, hakika kwenye kuomba kuna vitu vingi sana.
Amen.
Tusipige tu kelele.
Ni kweli.
Kabisa. Muda umeisha.
Maliza.
Natamani tuingie kwenye maombi.
Karibu.
Sijui maombi haya yawe maombi ya namna gani, sababu natamani Mungu atupe kiu kubwa sana ya kujua kuomba ama ya kuomba, kwa sababu na ukiwa mwombaji, yani Mungu anipe ufunuo, anieleweshe yani vile vyote vya kuombea, kwa sababu Mungu asiponielewesha nitakuta naomba kivingine vingine. Yani umeruka, yani kama vile mtu ambaye anafanya usafi au unayelima, unaacha kulima hapa karibu jirani, unaenda kulima kwa jirani, jirani ya jirani, la kwako limeshona. La kwako limeshona hapo umeliacha. Sasa unaweza ndio hata maombi jinsi yalivyo. Unaanzia mbali hapo umepaacha. Kumbe atakuwa uanzie hapa uendelee kusonga mbele.
Kumbe ulitakiwa uanzie hapa, uendelee kwenda mbele.
Yesu tusaidie. Tuingie kwenye maombi.
Amen.
Roho Mtakatifu atusaidie.
Amen. Amen.
Karibu mtazamaji, tuingie kwenye maombi. Ninaamini kabisa Mungu amekupa neema ya kuomba. Mwambie Mungu aendelee kukufunulia vile ambavyo atakuwa kuviombea. Unaweza kujikuta kila siku uko hapo hapo tu.
Na ampe macho ya kuona.
Kweli kabisa.
Macho ya kuona, kwa sababu haya macho ya damu na nyama tumeona mno chipsi kuku, lakini akimpa macho ya kuona ataona kuna vitu ambavyo anatakiwa avifukunyue, avifuatilie.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ndio vimepelekea leo maisha yawe ya shida, kumbe hatuoni vizuri.
Hatuoni rohoni. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho Mungu bado kinaendelea, mwanamke mwombaji. Ni vitu vingi sana tumevizungumza ndani ya chumba cha siri. Tunatamani sana Bwana Yesu Kristo uendelee kutufundisha, uendelee kutufungua masikio tusikie, uendelee kutufungua macho tuone, lakini pia Bwana tupe ufahamu wa kuelewa. Peke yetu sisi hatuwezi, ndio maana Mungu tunakuita we Bwana, kupitia Roho yako Mtakatifu akawa mwalimu wetu, akawa msaidizi wetu, utufundishe kuomba. Peke yetu sisi hatutaweza kujifunza, ila pekee Roho Mtakatifu unaweza kabisa kutufundisha. Tunatubu pale ambapo Mungu hatujakusikia, tunatubu pale ambapo umesema na sisi lakini hatujaelewa. Tunatubu Bwana kwa ajili ya mabinti wetu pia ambao wanatufanyia kazi humu ndani. Tumeongea ushuhuda wa mabinti wa kazi. Mungu, kuna vitu vizito sana sana ambavyo Yesu hatuvioni katika macho ya nyama. Utusaidie sisi wanawake, tupe macho ya rohoni tuone kitu gani ambacho kinaendelea humu katika nyumba zetu, kitu gani ambacho kinaendelea kwenye uchumi, kitu gani ambacho kinaendelea kwenye ndoa, kitu gani ambacho kinaendelea katika uzao wetu, watoto wetu hawa. Bwana Yesu tusaidie ili tuweze kusimama vizuri katika eneo la maombi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa kila kusudi baya, tunakataa roho yote ya uharibifu kokote inakotumwa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Hilo giza ambalo linatumwa kwa yule mwanamke kumzuia kuomba, tunalifuta hilo giza, tunalifuta katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine anafungwa kinywa ili asiweze kutamka katika eneo la maombi. Yesu, nafungua kinywa cha huyu mwanamke, nafungua kinywa cha huyu kijana, nafungua kinywa Yesu Kristo,
Nafungua Yesu Kristo sauti yake pia Bwana. Kokote sauti yake ilikoibiwa tunairudisha. Kinywa chake kilichoibiwa Mungu tunakirudisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tusaidie peke yetu Mungu, hatuwezi. Damu yako pekee Mungu kapate kunyunyizika katika vinywa vyetu, katika ufahamu wetu, kwenye akili zetu. Tuchunguze kitu gani ambacho kimetukandamiza. Bwana Yesu simama. Wengine wanasema ni kazi zimewabana, hawana muda wa kuomba. Mungu tusaidie. Umsaidie huyo ambaye anasema anasingizia kazi kwamba imemzuia kuomba, anasingizia kazi kwamba imemzuia kwenda kanisani. Tusaidie Yesu Kristo wa Nazareti hai katika eneo lile. Tunafuta na kukataa kila kusudi baya. Tunafuta na kukataa kila roho ya mauti. Tunafuta na kukataa kabisa kila kusudi baya kokote na kutuma kwenye maisha yetu. Asante Yesu kwa sababu kwa mahali hapa Roho Mtakatifu kwa mwalimu wetu, ukawe msaidizi wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini hakika uko mahali hapa Bwana Yesu, na unasikia haya maombi katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amina, barikiwa sana. Asante kwa kipindi kizuri.
Barikiwe sana Irene, barikiwa kwa maombi mazuri. Tunaamini kabisa kila ombi likidondoka Bwana anaachilia majibu.
Amen.
Naamini watu wa chumba cha siri tumepokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Basi nikuombe mtazamaji, tumefika mwisho. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tumeanza hadi muda huu. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupokea mafundisho, na tunatamani uendelee kutuma testimony au vyovyote ambavyo unabarikiwa unasikia kufanya. Hebu fanya, sisi tutaendelea kupanua wigo kwa ajili ya, kwa sababu hiki kipo kwa ajili ya sisi wote tupokee kuelewa na kupona na kutoka hatua moja kwenda nyingine ya kuvuka. Bwana asifiwe.
Na mimi wengine wanavuka wanatuma message, kuna wengine wanavuka lakini wanakuta hawatumii message. Na yule amesema chumba cha siri kimemfundisha kujitegemea katika eneo la maombi.
Wewe unavyosikia
Kwa hiyo kujitegemea ni kitu pia kizuri, imani.
Amina. Amina.
Kwa hiyo unatakiwa kuamini.
Imekuwa imeongezeka na imani haitaki kuwa changa kila siku, lazima ikue. Unavyoendelea kujifunza lazima ikue, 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 na inavyokuwa inakufanya na wewe ufanye nini?
Amina. Lakini katika eneo la kusapotia huduma pia sisahau, kwa sababu kama hivi tuliomba na mtoto wa nje ya nchi kwa ajili ya mama yake alivyosikiliza chumba cha siri akagundua kuna kitu hakiko sawa kwa mwanae.
Upige.
Kwa maana unaona kabisa akisapoti huduma kuna mahali amefanya huduma kubwa sana kumponya yule mtoto, kumponya yule kijana, kumponya.
Hata yule mtoto amefanya nini?
Kuna kitu Mungu anafanya juu ya sadaka yake.
Ni kweli. Mimi naamini watu ni wanyenyekevu, ni watii, watalifanya. Hii huduma inakwenda tu. Yesu yupo, atawagusa kwa namna yake na watafanya kwa utukufu wa jina lake.
Amen. Amina.
Basi Mungu alibariki neno lake, atubariki, aibariki crew nzima ya chumba cha siri.
Amen.
Mungu akubariki Irene.
Amina. Asante sana mama.
Amen.